Safi kabisa mpenzi msikilizaji wangu, na karibu kwa vyombo vya habari. Hii ni station iliyo bora, chaguo la wananchi, tunasema Melissa TV. Karibu, mimi naitwa Brian Juma. Ni habari za hivi sasa. Tume ya Maadili Kukabili na Ufisadi EACC imemkamata mwenyekiti Neema katika kaunti ya Bomet Samwel Karioki Ng'ang'a kwa madai ya kupokea hongo ya shilingi 25 ili kuruhusu kuendelea kwa biashara za ukodi kwa mfupi katika eneo la Maloti bila leseni. Mbunge Sabina Chege amewataka wanaomkosoa utendekazi wa Rais William Ruto kumpa muda, akisema kwamba muda wa Rais William Ruto ni mchache kwa wakosoaji kumlaumu Rais William Ruto. Ni mambo ambayo yanasikitisha kabisa, ambayo unapata ni mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya, ukipata kwamba tume ya kukabili ufisadi EACC inamlaumu yule ambaye alikuwa mbunge ambao ya mambo ambayo yanamkuta pale, anamlaumu kwamba ameweza kusitisha yale mambo ambayo alikuwa anafanya yale ya kukodeshaji wa nyumba.
Aha, kabisa.
Unasikia ndugu yangu, ni mambo ambayo umemkuta hivi sasa, ni habari ambavyo tunavipokea katika vyombo vya habari hivi sasa.
Naam.
Sijui utasema vipi kulingana na hilo.
Ile ni kumaanisha kwamba serikali iko na mkono mrefu na inaendelea kufanya kazi yake vilivyo.
Naam, naam,
Kwa hivyo hongera sana kwa serikali ya kaunti ya Bomet
Na pia ni funzo kwa wote ambao wana tabia kama hiyo.
kama hiyo. Naam.
Hiyo kupigwa faini pia inasaidia.
Aha.
Ili tabia kama hiyo sio, yani haijalishi kiwango ya uongozi, yani we ni nani yani. No one is above the law.
Na inatumai kwamba si kupigwa faini tu, lakini watafuatilia swala hilo kiundani.
Yeah. Yeah.
naam.
Asante Brian. Ni ukweli.
Ni kweli kabisa, na pia mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya ni kwamba taarifa za hivi juzi nilikuwa siku ya jana
Jana
yule John Mbadi ambayo ni waziri wa fedha, ambapo pia alikuwa akisema kwamba fedha za serikali kwamba imekuwa chache kufadhili masomo pata wananchi.
fedha. Lakini mwenzangu Brian, nikikuuliza swali, wakati walikuwa wanafanya ule mgao wa pesa, nikiangalia kwa mtazamo wangu, waliweza kuhakikisha kwamba kusema katika sekta ya elimu na sekta nyingine, elimu iliweza kupatiwa fedha nyingi sana.
Naam, naam, ni kweli
Hiyo ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba wanapatia elimu kipaumbele.
kipaumbele.
Je, kumeendaje vipi tena imefika hapo katikati tena umetokea haya
Yaani ni kitu ambacho inasikitisha sana, ambapo mkuwa akipita kule vijijini, watu wanazungumzia, wazee pia wanaiongelea kweli, wanasema kwamba haya ni mambo gani ambayo yanaendelea Kenya.
sana kabisa. Aha, aha,
Na ikumbukwe kwamba mwaka wa 2002 punde tu rais aliweza kuingia mamlakani, Rais Mwai Kibaki aliweza kuruhusu kusema kwamba masomo yatakuwa free, ya bure kabisa, na imekuwa imechukua tangia pale mpaka hivi mpaka sasa masomo yamekuwa bure kabisa.
aha, aha. Ya bure tu na ilikuwa katika shule za msingi na za upili
Naam, naam, ni jambo la kusikitisha sana.
Ni jambo la kusikitisha sana.
sana kabisa.
Unajua pia wazazi wanaumia. Wazazi wanaumia pale. Kwa kuwa hata wanaambiwa pia hela za mtihani ni kama pia hakuna.
Hakuna
Na si jambo la kawaida pia.
ani sekta ya elimu kwa jumla, manake hili jambo lazima serikali ikaweze kutia maanani kabisa.
Lazima serikali itie maanani. Sisi tunaweza kuambia wazazi tu mvumilieni tu kuwa, lakini serikali itaweza kujipa. Sisi tunaamini kuwa mambo itakuwa shwari.
Lakini kumbuka ya kwamba mswada huu ulikuwa katika bungeni, bunge la wananchi Mukuru kwa Reuben,
Ni kweli,
Yeah.
ni kweli,
na wanabunge waliweza kuzungumza katika swala hilo na waliweza kuuliza kwamba kuna mbunge mmoja nikifuatilia sana aliweza kuzungumza na kuuliza swali aje, iwapo kama serikali ya Mheshimiwa Ruto imekuwa na tashwishi, imekuwa na masuala mengi.
yeah. Ni kweli.
Je, wakati kulikuwa na serikali ambayo iliyotoka ambayo ni ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mbona haya maswala ya elimu hakukuwa na tashwishi yoyote?
Uhuru Kenyatta, ni kweli,
Kumeendaje serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuwa na
namna hii kweli,
Na tashwishi yani na mambo ya
tashwishi nyingi sana?
kweli,
mimi nikidhania hela ni kama zinapotea kwingi sana.
Aha,
Hela zinapotea kwingi, hela zinaenda mahali penye haipaswi kwenda. That's why unaona si ati hata shida sio bwana rais. Kulingana na mimi shida si bwana rais.
aha,
Shida ni hao vigogo wake au unapata wale watu wa chini kama hao ma MPs. Unaona ma MP, unaona kuna hela tu zinajificha kichini chini zenye hazifai.
aha.
Sasa unaona hiyo wizi pia inachangia sana.
Lakini sasa nikiangalia katika wale mawaziri ambao rais aliweza kuteua ni wale ambao wamekuwa katika kiwango ya elimu wako juu sana,
ni kweli,
Wako juu.
ni kweli,
wameweza kuhitimu shahada za juu.
ni kweli,
Lakini nikiangalia katika swala hili la elimu, Mbona wao ikifikia wakati kama huu, wakati sahihi wako katika serikalini, wako mamlakani, hawawezi kuonezana na serikali, anaweza kuzungumza na rais ili ya kwamba wahakikishe kwamba wameweza kupatia elimu kipaumbele.
Yeah,
Kweli. Kwa sababu elimu ni msingi wa maisha. Ni kweli, na watu wengi lazima wapitie msingi huo ndio waweze kufaulu katika
Kabisa.
ni ukweli.
maisha.
Nakumbuka ya kwamba hakuna mwalimu ambaye alikuwa ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili
Kweli. Ni kweli.
Mm.
tukiwa pale shuleni alikuwa ananiambia elimu haishi,
Mm. Haiwezi isha.
Ni kweli. Hawezi.
na mbona Kenya inataka kuisha?
Mm.
Ni kweli.
Lakini unajua swala hili si swala la kucheka kidogo, ni swala la kuhuzunisha sana.
Inaonekana kabisa kabisa.
Ukisikia uongozi, yani mtu ambaye ako kwa mamlaka ya uongozini akisema kuwa hela hamna, hiyo si jambo la kufurahia, ni jambo la kusikitisha sana.
Nakumbuka ya kwamba Mheshimiwa John Mbadi yeye ndiye ameweza kutoa hayo matamshi kutoka kinywa chake, na yeye ndiye ako katika hiyo sekta ya pesa,
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
yeye ndiye amesimamia. Kumbuka ya kwamba yeye ndiye amesimamia, akisema hakuna hivyo hamuna
Mm.
Ni kweli, unajua inasikitisha sana,
Ni ukweli.
kabisa.
maanake nilikuwa nikipita pale mtandaoni nikamwona mbunge mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Baringo akisema kwamba elimu inafaa kugharamiwa kabisa.
Aha. Mhm.
Alisema kwamba hiyo elimu yafaa kugharamiwa ili waweke isikuwe bure, ili watu wakuwa wakiona kwamba ugumu, ili waweze kupambana zaidi, yani kufikia ule ugumu, yani akipata ile ugumu wa kusoma nini, hata kugharimikia elimu ataweza kufanya vizuri na mambo yatakuwa shwari katika mambo ya masomo.
No.
Na ni jambo la kusikitisha, maanake hata ukiangalia shule za kutwa day school pale
Lakini yeah, yeah.
Yeah.
wanafunzi wengi hawakuwa wanalipa ada za shule, maanake shule ilikuwa free, maanake kile ambao walikuwa wanalipa walikuwa wanasema wanalipa chakula cha mcha, yani ile chakula cha mchana,
Aha. Kabisa.
Mhm.
Eh,
ni chakula tu ambacho wanakilipa, lakini hawakuwa wanalipa chochote kile. Yaani masomo yalikuwa bure kabisa. Sasa unajua masomo yakiwa sasa wanaanza kulipa masomo, ukiangalia pia masomo ya CBC yanatatiza wazazi na ni masomo ambayo yameweza kuongezewa mambo mengi zaidi pale.
eh,
Ukiangalia wazazi pia wanalalamika, maanake wanatumia gharama mingi sana, wanatumia fedha mingi sana kwa CBC.
sana sana.
Na sasa saa hizi na ukua nakumbuka kwamba ufadhili ulikuwa wanawafadhili, ili hali bado wazazi walikuwa wanatumia hela nyingi. Na sasa kwa sasa naam,
Lakini kumbuka ya kwamba kumbuka ya kwamba nakumbuka wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa katika mamlakani akiwa ndiye naibu rais.
Yeah.
Kuna wakati mwingine napenda sana kuwafuatilia hawa viongozi, maanake wao ndio wanatuongoza.
Mhm.
ni kweli.
Kuna wakati mwingine aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba akiwa katika ilikuwa ni wakati wanafunzi walikuwa na wa chuo kikuu walikuwa wanapatiwa shahada.
Ehe.
Aliweza kuzungumza na kusema hata msome kivipi, hata msome aje, hamna kazi Kenya.
Yeah, hakuna kazi. Hakuna kazi.
Kweli,
Je, ukilinganisha yale matamshi na sasa hivi, ni kumaanisha alikuwa anaona haya maneno na ni kumaanisha ni ukweli mtupu kabisa
Ni ukweli. Yeah, lakini pia mi ningependa kuambia viongozi pia wawe wanawajibika pia kwa matamshi yao.
ni kweli.
kabisa.
Pia kwangu sitakubaliana na pia matamshi ya Gachagua kwa sababu kuna kitu inaitangwa hope pia.
Aha.
Unaona, ukienda kuona mgonjwa hata kama ako katika ile state ya kukufa, huwezi mwambia utapona.
Lakini kumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema kwamba yeye alikuwa anajiita ya kwamba kwa jina ya utani the truth man, kumaanisha alikuwa anasema ukweli, lazima aseme ukweli na yale yanajili.
Umesikiza, sikiza, sikiza mambo ya kifo, acha nikwambie. Mm, mm, mm. Ah, hapo sio tu truthful. Sikiza nikueleze bwana Brian.
Aha,
Unajua ukiwa kama kiongozi, elewa matamshi yako pia.
kabisa.
Unaona, wale wanafunzi ni watu ambao wengine wanajilipia pia hiyo fee.
Aha.
Hata si ati ni wazazi wanawalipia, wengine wanajilipia, wanajinyima, wanajilipia. Kwa hivyo ukiambia mtu kama huyo hata for that toil umefanya mpaka ukajilipia shule, ati hata ukimaliza hakuna kazi, hilo jambo hata kama ndio hakuna, hakuiweka sawa.
Aha. Mm. Ehe.
Mimi kulingana na mimi sawa, inaweza kuwa ni ukweli hakuna, lakini ndio nimekwambia huwezi ambia mtu unakufa hata kama anakufa.
Labda iende ikawa ndiyo ilileta ehe, ehe. Lakini kumbuka ya kwamba mimi nikilelewa na mamangu mlezi ambaye ako pale nyumbani, Grace Nyobeda, aliniambiaga kwamba ukuwe mwaminifu kitu ya kwanza, na ukuwe mtu wa kusema ukweli.
Eh, mm, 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 mm.
Na nikilinganisha matamshi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiongea akisema kwa lugha yake kwa jina yake ya utani kwamba yeye it is a truthful man.
Lakini ya ki, a truthful man.
Sasa pia mimi nikasema kwamba nitaiga mfano wake.
Mm.
Je, ukiniambia niseme uongo itakuwaje kaka?
Unajua Brian Okemwa, hapo kwa Rigathi Gachagua Bado sitakubaliana nayo kwa sababu no matter the situation, no matter hali ikoaje, huwezi kuja ueleze mtu kuwa umefika mwisho.
Na eh, Aha. Lakini kumbuka lakini kumbuka
Ama Brian Juma, wewe unaonaje hapo?
Ni kweli
Hiyo matamshi yake ati yani wewe unaona Brian, wewe usome alafu mtu akuja akwambie hata hiyo masomo haitakusaidia na wewe
kwamba hutapata kazi.
ni ya bure.
unasoma. Ati juu all because of anasema ukweli na ni kiongozi, wewe unasema tu ako sawa.
Lakini niombe tu kwa viongozi ambao wako mamlakani na viongozi wanaotuendelea
Yes.
Tazama na kweli
kututazama, ni vizuri ya kwamba mkibainika ya kwamba kuna tashwishi ama tatizo mahali, ya kwamba muweze kufanya juhudi mkaweze kufikiana na solution, mleta suluhu ya jambo hilo, kama hiyo jambo ambalo Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza,
Alafu pia Rigathi Gachagua alikosea alafu pia Rigathi Gachagua alikosea kwa ajili wakati alisema hakuna kazi, angeleta solution.
mungeleta suluhu mapema.
Sio ulete like yani unaleta
Siasa.
yani angalia, unaambia mtu hakuna kitu fulani lakini suluhisho hauna.
Na unaongea tu na nyamaza.
Sasa kama hakuna hakuna ikae hakunaga. Si angefaa alete solution kwa sababu pia tutamlaumu juu ya nini? Alikuwa kwa hiyo serikali yenye haina kazi pia. So pia ange make those job opportunities pia. Sio kulaumu rais ati hakuna kazi.
Lakini kumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa kwa muda mfupi sana mamlakani na akaweza kutimuliwa, unaona? So ya kwamba labda waliweza kutangamana na Mheshimiwa William Ruto, ikaenda ikakuwa ndo manake kupatiwa ile nafasi ya ku create that job opportunity.
Hapo kwa Rigathi Gachagua hatuwezi pia tukaleta usemi sana.
Na
Kwetu tu ni kusema kuwa chenye iko ni serikali iwajibike tu.
ni
kabisa kabisa.
iwajibike, ni kweli wabunge.
Okay, hata kama as much as hatuna kitu tusikose like pia yani serikali ituonyeshe pia hakuna kitu inaweza. Tuwajibike na tuwajibike. Tunakuja. Sana.
Yaani ukishala Mwenyezi Mungu yani akijalia wale wabunge wafanye mambo ambayo ya busara kweli, ambao mambo ya busara, kwa sababu ukiangalia masomo ni kitu ambacho
Kabisa kabisa.
Yeah.
si cha kucheza nayo, ni kweli, kwa sababu ilikuwa inagharamiwa, lakini bado kuna wanafunzi bado hawakuwa wanaweza kupata hela ya kuingia shule.
Lakini ndio maana haya, angalia matamshi ya huyu ambaye anajiita Morara Kebaso.
Unakumbuka inakuwa ngumu.
Tuweke tuko live, haina shida.
Ameweza kusema ya kwamba nyinyi mliweza kunichangia pesa
Wacha tuwekee
Naam.
ili nikaweze kufanya kununua ile gari langu. Na je, kama umeona yoyote yule ambaye aliweza kunichangia ile pesa, naweza bado kumrejeshea.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba labda Morara Kebaso kuna yale ambayo ameweza kuyaona na aliweza kufikia ama kufikiana na serikali na labda ako karibu na serikali kulingana na matamshi hayo.
Naam.
Ni kweli.
Asante mtazamaji, endelea kushikilia papo hapo Melissa TV Kenya, ambapo tunaendelea na live show yetu burudani bomba, ambayo ni show ambayo inaletwa na mie wako Okemwa Brian.
Show bomba.
Brian Juma.
Na mimi James Osonga, Brad Juma.
Yes, sir.
Hatuwezi toka studio kwa sababu ati tunakunywa. Unajua tuko mahali kuna kibarizi sana.
Kabisa.
Tuko mahali kuna baridi sana, na kwa ajili ya mtazamaji lazima tuwaweke wazi kwa masuala ambayo inakumba nchi yetu.
Mtazamaji wetu. Kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo hatubanduki tu mpaka tunaendelea kunong'onezana hadi masaa itakapofika ya kuondoka.
Naam. Ni kweli.
So hapo kwa Rigathi Gachagua, tafadhali kama wewe ni kiongozi, jua matamshi yako, vile unavyoongea, jua unaongelesha mamilioni ya watu.
Ni kweli.
Lakini kumbuka ya kwamba mwenzangu Bwana Wesonga, kuna wale bado viongozi ambao wako katika serikalini, wako mamlakani, ambao bado pia wanatoa matamshi mabaya.
Ni ukweli.
Kumbuka ya kwamba kuna yule mheshimiwa ambaye aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba kama hatutashinda kura uchaguzi ujao ambao ni mwaka wa 2027 tutaongezea.
Waadhibiwe.
Ni kweli.
Kumaanisha hilo ni jambo gani ama ni matamshi yapi hayo yanaongea mbele ya umati, na ni kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa ako katika mamlakani.
Ni jambo ambalo ni jambo ambalo lilikera sana. Kweli. Ni jambo
Nikiguzia hapo ndio unaona watu wanasema hawana imani na IEBC. Kwa kuwa ukisikia mbunge ama mwanasiasa akisema kuwa ati tutaongezea kura ama tuna uwezo wa kuongeza kura, na ilhali tuko na kamati ya kama IEBC ambayo imewekwa hapo kwa ajili ya shughuli kama hiyo, basi inakuwa tashwishi kidogo. Wakenya wanajiuliza maswali sana.
Sababu kama kiongozi huwezi jipiga kifua ati mna ubunifu wa kuongeza kura. Sio vyema.